Na wamiliki, nikafanya kikao na madereva na vyama vyao. Kuna issues ambazo zilikuwa kwamba ni changamoto na hatujafikia mwafaka, ndo ningetegemea zingeleta changamoto kubwa hapa na tukaziongea kwa pamoja. Lakini swala la mikataba jamaa, kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo 2015 iliundwa timu ambayo ilikuwa na wawakilishi wa wamiliki, vyama vya wamiliki, ina wawakilishi wa vyama vya madereva, ina wawakilishi wa serikali ambao nilikuwa nina watu wangu wa Labor Commissioner Sumatra by then, ndio ilikuwemo, na tukatengeneza template ambayo inaonyesha vitu vya msingi vinavyotakiwa kuwepo na tukaipublish, iko available. Kwa hiyo mimi niwaombe kama alivyosema huyu hapa mwenyekiti wa nani, kiongozi wa TATOA, hebu tufanye kazi kwa pamoja. Serikali imesema na ishatoa maelekezo, mikataba isainiwe na vipengele vyote muhimu vya mkataba viwemo, na ile kusema kusimamia. Utafiti kakaangu mmefanya, hujaniambia nani alofanya, umenielewa? Asilimia 88 point something haitekelezeki, alofanya hiyo nyingine, na tusiende kujua kama method zilikuwa valid and reliable huko, tusiende. Lakini swala la msingi, anayesimamia mikataba ni mimi, yani katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu nasimamia mikataba. Sasa hiyo kauli kwanza mnayoitaka naomba nitoe, sawa? Kamishna, hawa watu tumekubaliana na ungwana ni vitendo. Wamiliki wanasema watatoa mikataba na wameenda mbele kwamba jama, huyo mtu anayewaletea za kuleta mleteni kwetu hapa. Nilimsoma mtu mmoja anaitwa Jack Welch anasema leadership ni truth na trust. Ni ukweli. Huyu kaleta nini? Hawa wanasema tuletee huyo mtu tumshughulikie sisi, si mwanachama wetu, na ikishindikana tutampeleka serikalini. Mimi sioni kama kuna issue tu hapa. Tukubaliane, mlikuwa na changamoto ya mikataba na serikali, kuna mheshimiwa mkuu wa mkoa, nipo mimi katibu mkuu ambaye nimepewa jukumu ya kusimamia mikataba. Nikikuta mtu hana mkataba, nina uwezo wa kumchukulia sheria. Sasa hebu nimetoa mfano mmoja, nadhani msiprolong vitu. Asubuhi nilikuwa na nyie madereva na vyama vyenu, nimewambia kwenye mahusiano hata ya kawaida ya nyumbani, mkisha kosa uaminifu ndoa haiwezi kuwepo. Mimi niwaombe tuamini, alafu tusichimbue makaburi, tusifukue makaburi. 2016 18 imeisha. Maana ukitaka hivyo nitaanza kuangalia katibu mkuu alikuwa nani. Unaweza kukuta kuna makatibu wakuu sita wamepita pale, si ndio? Katibu mkuu ni mimi, natoa kauli, mikataba itasimamiwa na itoke, na tumewapa waajiri kufika tarehe 30 mikataba iwe imetoka. Ambayo haijatoka sasa tufanye kazi kwa pamoja, leteni hapa, wasiliana na mimi, alafu tuone tufanye kitu gani. Kwa hiyo mimi naomba kama utaridhia, hoja ya mikataba tuifunge, ibaki kwangu, sawa? Mimi ndo katibu mkuu, ndo nimetoa hilo agizo kwamba itekelezeke. Nimewaita kwanza, mmenikubalia kwamba mtaitekeleza. Hiyo mnayosema hamjui kitu kilichokuwemo, tulishatoa kila kitu kipo, elimu itoke miongoni mwenu. Shube, naomba utuamini, lakini tusiwindane pia. Umeelewa kwamba unasubiria kama kuna changamoto iliyokuwepo, si ndio? Nijulishe mapema. Hata wewe ulioniambia nani hao wamefukuzwa kazi hao, nitaifanyia kazi.
CRC.
Leadership ni truth na trust. Inawezekana msinikoti vibaya. Baada ya kuambiwa yote yalosemwa, ni kweli kafukuzwa kwa sababu kajiunga kwenye chama au kafukuzwa kwa sababu alisema hajalipwa mshahara, lakini inawezekana kesho yake aliiba. Nachukulia mfano. Kwa leadership ni truth na trust. Tuta establish kafukuzwa kwa sababu gani, na kama itakuwa amefukuzwa kwa sababu mheshimiwa waziri alisema hivi mbele yake, hiyo tutaichukulia kazi, lakini tutajiridhisha. Tunaomba majina ya watu hao watano, si ndio? Tutaifanyia kazi, lakini inawezekana, si ndio, kwamba leo alisema hivi, Alafu kesho kafanya kosa linalostahili kufukuzwa kazi na kufukuzwa kwa kosa hilo. Hayo yote tutaona ukweli na tutayafanyia kazi na tutayaweka wazi kwamba huu ndio ukweli. Lakini kama kuna mtu kamfukuza mtu kwa sababu ya kujiunga na chama, no, that one I will work on it and I take a promise, nitaifanyia kazi. Nani commissioner, naomba uteki hiyo na tuifanyie kazi, na naomba ushirikiano wako nipate majina hayo na kampuni hiyo, na huenda nitaanza kufanya kazi tukimaliza kikao hiki hapa. Mwajiri yupo kwanza mwenyewe. Okay, hilo tuliache, tutalifanyia kazi, lakini tuamini la mikataba tulifunge, mheshimiwa. Tutalizia. As you earn asilimia hii, mshahara wako unaolipwa mwisho ni huu hapa. Kwa hiyo waajiri, mna shida ya kutoa salary slip?
Hatuna shida.
Mnatoa?
Tunatoa.
Subiri kwanza. Subiri, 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 hatoi, hatoi. Kwa hiyo mimi nataka kusema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tatizo sio benki.
Sio benki.
Sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu hatutaki kuleta kitu kisichokuwa kwenye sheria tukakifanya sheria. Sheria statutory inakutaka mwajiri utoe salary slip. Tunaomba tubaki hapo. Vyama vya wafanyakazi, simamieni wafanyakazi wapewe salary slip.
Tumelichukua.
Vipi hapo?
Sawa.
Mimi naangalia hao wenyewe salary slip zitoke, kila mtu apate salary slip yake na ipo kisheria.
Sawa, sawa.
Usipotoa, kamishna wa kazi atakwambia hujafuata viwango vya kazi. Subiri, wewe si ndio unashtakiwa? Sasa wale kama wamekiri, wamekubali kwamba hilo tunakwenda nalo ndilo, si tutoke hapo?
Tutoke sasa, ndio.
Twende
Sawa.
Au mnaniambia hamtaki kutoa salary slip?
Tutoke, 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 tutoke.
Ngoja kwanza bwana,
Kwa hiyo tunaweka azimio hilo.
Tutoke, yeah.
Yaani
Zinatoka salary slip.
Yes.
tuliosema okay, toke twende azimio, twende na muda.
Yes, tuwe na muda ndio.
Tarehe 30 ile ile. Madereva wote, yani waajiri, tarehe zianze kutoka, si ndio?
Kuanzia hapa salary slip zianze kutoka. Maisha hilo.
Azimio la pili hilo.
Azimio la pili hilo.
La kwanza ni mikataba mpaka tarehe 30 wote hiyo imetoka. La pili salary slip mpaka tarehe 30 kuwepo na salary slip.
Twende ya tatu.
Eh?
Twende ya tatu.
Nashukuru sana mwenyekiti. Nadhani hii swala sisi kama viongozi, maana nisingependa kuwa mnafiki. Swala la mikataba baada ya ule mkutano wetu tulishawaeleza wanachama kwamba tarehe 30 ndio mwisho deadline ya kutoa nini ambao hawajatoa mikataba. Sasa kuna hii issue ya nini? Salary slip. Sawa? Salary slip si tungependa kama inaweza angalau ipelekwe mbele kidogo.
Lini?
Angalau 15 days. Kwa hiyo iishe mwezi ujao kwa sababu kuna 15 mwezi ujao.
Tarehe 15.
Au tuanze Julai vizuri.
Ingekuwa vema.
Yaani ya Julai sio Julai, sema end Julai yani.
End Julai kwa sababu kuna
Hakuna yani muda wala najua njia nani fupi.
kwa nini naongea hivi jamani?
Usiku wa deni hauishi haukawii kuisha.
Labda niseme kitu kimoja.
Ndugu zangu madereva, wala hiyo tarehe hiyo mwezi wa 7 wala sio mbali.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba hazitokagi.
Wanazikubali hazitokagi.
Labda sawa, mimi
Hazitokagi, hiyo imekubalika. Tunaenda mwezi wa 7, weka mwezi wa 7.
yeah.
Sawa? Tarehe 30 mwezi wa 7.
Madereva mna shida? Mna shida azimio.
Hapo hapo kwenye mshahara hapo hapo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hapo hapo kwenye mshahara pamoja na hizo salary slip. Lakini tunataka pia mtufahamishe. Umerudi safari unaambiwa brake pad umetumia sana. Unakatwa kwenye mshahara wako.
Inakuja hiyo.
Yaani ambayo ni mali yangu, sijaulizwa, sijasign.
Kuna hoja huko mbele tunakutana nazo. Yaani hapa tunajadili.
Si ni mshahara hapo? Si tunatoka kwenye mshahara. Tunazungumzia mishahara.
Yaani hiyo mshahara tushatoka, bado iko hoja zingine huko ziko mbele. Twende hoja ya tatu.
Hoja.